Yes, karibu katika YouTube channel yangu hii. Uko nami Emmanuel Mpaliye ambaye kitaaluma ni nutrition specialist. Nipo katika hospitali ya St. Hali iliyoko Morogoro. Na usisahau kubonyeza kwenye button nyekundu hapo ambayo imeandikwa subscribe ili uwe unakuwa mtu wa kwanza kupata notification, taarifa ya kila ninapo upload video ambayo inaweza kukusaidia kujifunza kitu na kusaidia kujinasua na shida ambayo inakusumbua. Kwa upande wa leo nimekuletea mada nyingine ambayo ni interesting, ni nzuri sana, ambayo inasema kwamba ni misemo juu ya madonda ya tumbo. Kuna misemo kadhaa ambayo imekuwa ikizungumza juu ya watu wenye madonda ya tumbo, na misemo hii ni mitano. Yani leo ni mwisho wa misemo hii ya madonda ya tumbo, na naamini hii itakusaidia. Kwa kwanza tuanze na msemo namba 1 ambao wataalamu wengi ambao ni wabobezi wa masuala ya lishe, kwa maana kwamba nutritionist au nutrition specialist pamoja na madaktari pia baadhi wanasema kwamba wamekuwa wakirecommend kwamba maziwa ni mazuri kwa mtu mwenye madonda ya tumbo, kwa maana kwamba anasaidia katika kutibu madonda ya tumbo. Huu ni msemo namba 1. Leo nakwambia kwamba ni kwamba maziwa hayawahi kutibu madonda ya tumbo, ila maziwa huwa yanasababisha madonda ya tumbo, kwa maana kwamba yanasababisha hali ya madonda ya tumbo kuwa mbaya. Kwa nini? Ni kwa sababu kiasili kwanza maziwa huwa ni asidi. Hiyo ni point ambayo tutakayoifahamu. Lakini pia kwa kuwa ina protini nyingi na mmeng'enyo wa protini unahitaji asidi. Kwa unapokuwa umekula maziwa, unapokuwa umekunywa maziwa, kwa pale utahisi kwamba unafuu kidogo, kwa sababu ile asidi ambayo imekula ndani ya tumboni itaanza kushambulia ile protini. Lakini kwa kuwa ile protini kutokana na nyama ni ngumu, ni complex to digest, ni ngumu sana kumeng'enywa, huwa inachochea mwili kuzalisha more acid, kuzalisha asidi zaidi na zaidi. Yaani kwamba unapozalisha asidi zaidi huwa inakuja baadaye kusababisha madhara mengine. Kwa muda unasikia nafuu, baadaye unahisi kwamba tumbo pia kuna moto tumboni. Yaani ndani ya tumbo kuna moto zaidi. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu asidi imezalishwa zaidi kuja. Msemo namba 2 huwa wanasema kwamba maharage, kwamba kwa mtu mwenye madonda ya tumbo maharage hayamfai, kwa maana kwamba kaa mbali na madonda na maharage. Sasa watu wamekuwa kwa wakisema kwamba mimi kila maharage nasikia kama tumboni kuna moto, na wamekuwa kituhumu sana maharage. Maharage hayajawahi kusababisha madonda ya tumbo, wala maharage hayasababishi hali ya madonda ya tumbo kuwa mbaya. Kinachopelekea watu kutuhumu maharage ni kwamba wanashindwa kuangaza kwa kina zaidi kwamba je, maharage ni yupi ambaye ameshakula maharage ambayo haijaungwa yakasababisha moto, au ni yupi ambaye ameshakula maharage kama maharage yenyewe yakasababisha moto. Mara nyingi ambacho pia kutokea ni kwamba utakuta mtu huyu anatumia kama ni maharage lakini imechanganywa na vitu vingine. Sasa kidole chake ananyoshea kwenye maharage, maharage hajawahi kusababisha madonda ya tumbo. Uwepo wa fibers katika maharage huwa yanatuletea, tunasema kwamba bakteria wazuri ambao pia wanaweza kuwa ambao wana effect nzuri sana kwenye masuala ya digestive, kwenye masuala ya mmeng'enyo. Lakini pia uwepo wa kemikali kama itis, zile zina ile hali moja ambayo tunaita kwamba ni cytoprotective, kwa maana kwamba inasaidia katika kuprotect, katika kulinda seli zisishambuliwe. Hicho ni kitu ambacho kitambue. Kwa hiyo maharage ni mazuri, na katika watu walio kwenye programu yangu ya matibabu, hususan kwenye watu ambao wana shida ya madonda ya tumbo, ni kwamba huwa na washauri kwamba watumie maharage. Kwa sababu maharage ni muhimu sana. Maharage hayana shida na mtu na hajawahi kusababisha madonda ya tumbo. Sasa kwa swala la maharage unasemaje? Ni kwamba unapopika ni kwamba kuna vitu viwili unaweza ukavitumia. Cha kwanza, pika maharage yaive vizuri, yaive sana. Au unaweza pia kabla hujapika unaweza ukalaza usiku mzima kwa umeyaloweka ndani ya maji. Alafu kesho yake yale maji unamwaga, alafu unapika. Hiyo ni alternative nyingine ya kupika maharage. Lakini hata alternative ya kwanza ambayo unayapika alafu unapika mpaka inaiva vizuri zaidi ni the best way. Lakini kama ukitumia hii unaona kama bado inakuletea shida, hivyo badilisha. Kitu kingine cha tatu ambacho ni msemo, wanasema kwamba ambacho huwa wanasema huwa tunaambia kwamba kwa mtu kwamba pilipili na viungo vingine kama tangawizi ama si vitunguu swaumu, wanasema kwamba ni vibaya. Kwa maana kwamba mtu asitumie mwenye madonda ya tumbo.
Lakini pia amekuwa akisema kwamba kwa vinapelekea madonda ya tumbo. Sio kweli hiyo nadharia. Hiyo nadharia sio kweli, ni uongo. Kwa mfano katika swala la pilipili, uwepo wa capsaicin ambayo ni kemikali katika swala la pilipili, tafiti zilizopo zinatuambia kwamba ile capsaicin huwa inalinda ukuta wa tumbo hususan kutokuweza kuharibiwa na kemikali ambazo tumekuwa tukiziingiza, hususan dawa ambazo tumekuwa tukiingiza ambazo ni hizi ambazo ni painkiller, kwa vitu kama aspirin ambazo vinaweza kuchubua. Kwa uwepo wa zile capsaicin kwenye pilipili huwa vinakuja kusaidia katika kuzuia utumbo usiharibiwe, usisababishiwe madonda. Sasa je, kwa mtu mwenye madonda ya tumbo nashaurije? Ni kwamba ambacho nashauri kwamba angalia kwamba kama ukitumia una feel fine, endelea. Lakini kama unahisi kwamba ukitumia kwa mfano kama pilipili inakuletea shida, hakuna sababu ya kutumia, kwa sababu sio kiungo pekee ambacho unaweza kwenye mboga. Lakini kwa swala la kitunguu swaumu, nasema kwamba mtu mwenye madonda ya tumbo inamfaa atumie kitunguu swaumu kwenye mswala msosi, kwa sababu ina faida kubwa sana. Lakini pia juu ya nyanya ambao watu wamekuwa wakisema kwamba wakati mwingine nyanya usitumie, ni kwamba nyanya huwa nashauri mtu atumie, na unapotaka kutumia mara nyingi hebu jaribu kuipika. Unapokuwa umepika huwa iko fine, huwa hainaga shida. Na kitu kingine ufahamu kwamba kuna watu ambao wakitumia hata kama haijapikwa inakuwa hakuna shida. Kwa hiyo angalia hii vitu ni vizuri, kwa maana kwa mtu ambaye hana madonda ya tumbo huwa vinamsaidia katika kulinda ukuta wa utumbo kutoka kwenye madonda ya tumbo. Lakini kwa mtu ambaye ameshapata shida, haimaanishi kwamba hivi vinasababisha madonda ya tumbo, no, ila bali kwamba kulingana na sababu moja au nyingine vinaweza kumsababisha kwamba kujisikia vibaya. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunataka nini ukifahamu. Kwa hiyo huo msemo kusema kwamba vitu hivi viungo mbalimbali ambavyo tunatoa kwenye mboga kwamba ni vibaya, sio kweli. Tunakosa evidence. Hiyo mtu anasema kwamba ni vibaya, basi atuletee evidence, ushahidi wa kisayansi ambao unatuonyesha hicho kitu. Lakini ushahidi uliopo unatuambia kwamba vile vinaweza kaulinda utumbo kutoka kwenye madonda ya tumbo. Myth nyingine, kwa maana kwa msemo mwingine ambao wamekuwa wakisema kwamba haya matunda ambayo ni ukoo mmoja na chungwa, hususan chungwa yenyewe, citrus fruits, ni kwamba ni mabaya sana kwa watu wenye madonda ya tumbo. Kwa hiyo hivyo basi watu waweke pembeni. Nikwambie fika hii sentence kwanza nataka tuirekebishe kwamba haiko sahihi, kwa maana kwamba machungwa na jamii zake nyingine ni kwamba hajawahi kusababishaga madonda ya tumbo watu wanatumia, ila kuna faida. Uwepo wa vitamini C nafahamika kwamba unasaidia katika kulipea tishu mbalimbali, lakini changamoto iliyopo kwa wewe ambao unatumia chungwa halafu unasikia kwamba eza tumboni kuna kama vile kuna moto ama unajisikia tofauti, ni kwa sababu walio wengi huwa hawali chungwa, huwa wanakunywa juisi ya chungwa. Yaani mtu anakunywa juisi ya chungwa. Kwa hiyo juisi ile ndio pale ndio changamoto inakuja. Kwa hiyo unajisikia vibaya ni matokeo ya wewe kutokuweza kuingiza fibers, zile nyuzi nyuzi. Hizi nyuzi ndio tunaziita kama ni fibers. Kwa hiyo unaposhindwa kuzingiza zile fibers, maana unakunywa tu ile juice kama juice, unakamulia tu yale maji yanaingia tumboni, hiyo ndio tatizo linapoanza. Lakini unapokuwa umekula nani chungwa na ile nyama nyama yake ya ndani, basi inakuwa iko vizuri kabisa, kunakuwa hakuna shida yoyote. Lakini try, kama ukiona kama kuna shida yoyote unaweza pia ukaweka pembeni, lakini uhalisia ni kwamba kwa wote nani wagonjwa wote ambao nimebarikiwa kukutana nao ambao kwenye program, niseme kwamba huwa wako vizuri na machungwa huwa anatumia na haijawahi kuleta shida. Kwa hiyo kama inaleta shida ya kama inakuletea shida, yamkini kuna kitu kingine ambacho tunakiingiza ambacho sio sahihi, ambacho wengi huwa wanakosea. Kingine ambacho nataka kufahamu kwamba msemo mwingine ambao wanasema huwa wanasema kwamba limao ni asidi, kwa mtu mwenye madonda tumbo ashauriwe kutumia limao. Hajawahi kuwa asidi, huo ni uongo. Kwa hiyo ukweli ni upi? Kwamba ukweli kwamba limao ni alkaline. Uwepo wa madini mengi ambayo yanaishia alkaline kama potassium, calcium, magnesium na sodium kuwa mengi yanatuambia kwamba limao ni alkaline, sio acid. Kwa sababu tunadetermine tunakuja kwenye issue ya kibiolojia. Katika utambuzi wa vyakula tunaangalia kwamba kile kiwango cha madini ambayo yanaweza kutengeneza alkaline. Kwa kama yapo mengi tunasema kwamba chakula kwamba ni alkaline. Nzuri zaidi ni kwamba uwepo wa citric acid ambao baadaye huwa ikifanyia metabolism, ikifanyia mchakato mwilini, basi inatuletea vitu kama majivu ambayo tunasema kwamba ni alkaline. Basi inatuambia hizi pointi mbili zinakuja kutuambia kwamba limao ni alkaline.
Na hata watu wenye madonda tumbo wamekuwa wakitumia nani kwa mfano kama maji ya limao, lakini wamekuwa wakijisikia vizuri bila kuwa shida na yote. Hivyo hii ilikuwa ni misemo mitano ambayo ni kuambia kwamba hiyo imekuwa ikipotoshwa, lakini tukielezea hicho ndio ukweli na ndio uhalisia. Hivyo basi kama ulikuwa ni mpenzi wa maziwa, maziwa weka pembeni, maharage endelea kutumia, yako vizuri, cha msingi yapike yaive vizuri. Na swala la hizi spice vingine kama karoti, vitunguu swaumu au vitunguu maji, hivyo viweka kwenye msosi wako, pika vizuri, kula. Ukija kuna vitu vingine kama limao, nani jamii ya matunda, nani haya ambayo ni citrus fruits ambayo ni jamii moja na machungwa, yale hajawahi kuwa na shida na mtu kula, ila kula hakikisha unakuwa na zile fibers, usinywe kama juisi ya chungwa. Kitu kingine limao kwamba ni alkaline. Hivyo ndio ambayo natakiwa vifahamu. Otherwise nakusi subscribe katika YouTube channel yangu hii ili uwe unaweza kupata notification kila wakati na upload video mpya. Kama ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye ambaye kitaaluma ni nutrition specialist, nipo Morogoro katika hospitali ya St. Usisahau kuna namba ambayo na rotate hapa kwa ajili ya mawasiliano na ushauri. Huwa natoa ushauri online, kwa hiyo kama una shida yote ambayo inakusumbua hususan hamu magonjwa ambayo si ya kuambukizwa, sukari, pressure na vitu vingine, hivyo huwa nafanya online consultation. Kwa wale ambao pia wana matatizo ya kiuzazi kama mafibroids, homoni zimepanguka, basi huwa natoa ushauri namna gani ya kutumia chakula kwa ajili ya kujinasua na shida hiyo. Otherwise nikutakie wakati mwema. Kwaheri.